Huwa nafurahi tunafanya kazi pamoja, lakini tunapofikia kwenye section fulani inabidi tusioneane aibu. Ni sehemu ya wajibu wetu. Hatumtendee haki Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na kwa kiu kubwa ambayo umeiona kwa wananchi na wanavyompongeza rais, pale inapokuja miradi wanatokea watu wachache wanaenda tofauti na maelekezo na uadilifu wa serikali. Mimi kama nilivyowaambia, hatutachoka kuchukua hatua. Kwa hiyo jambo hili ambalo tunaenda kuhitimisha nalo pengine linaweza lisimalize siku yetu vizuri, lakini ni sehemu ya utaratibu na maelekezo ya serikali kwamba sisi watumishi wa umma ambao tumeaminiwa na Watanzania kwa niaba yao kuwa ndani ya serikali, lazima tuendelee kuwa waaminifu, lazima tuendelee kuwa waadilifu, na maelekezo hayo Mheshimiwa Rais ameyasema zaidi ya mara nyingi. Kwa hiyo mimi nina jukumu la kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, sisi watumishi, sasa nyinyi ambao mko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, tutaendelea kuchukua hatua bila kuchoka mpaka tutakapokuwa tumewekana mguu sawa. Taarifa nilionayo niliyotuma timu iliyofanya kazi yake Machi ina taarifa ambayo iko katika vipengele 8. Kipengele cha kwanza ni kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya posi kwenye halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya posi. Sasa baada ya timu kufanya kazi yake, tuhuma za matumizi mabaya ya posi katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa ni za kweli, hususan kwa baadhi ya watumishi kushirikiana na baadhi ya kusanya mapato, ambapo mtumishi Bwana Saidi Gwau yuko wapi
Tumemsimamisha kazi.
na mkusanya mapato Bwana Doto Mwindila wametajwa kuhusika. Sehemu ya pili ya taarifa ni kuhusu idadi halisi ya posi zote zilizopo kwenye halmashauri. Wakati wa ukaguzi kulikuwa kuna posi 239 na uchunguzi ulibainisha yafuatayo: posi 12 ambazo hazijulikani zilipo na kukuwa na taarifa ya upotevu. Hizo posi 12 ziko wapi?
Mheshimiwa Waziri, hizo posi mpaka sasa hivi hatufahamu zilipo,
Posi 2 zilipotea na vielezo havionekani hadi timu inamaliza muda wake. Hizo posi 2 zilipotea, vielezo vyake viko wapi? Havionekani bado.
bado havijapatikana Mheshimiwa Waziri.
Mapungufu katika kunakili taarifa za posi kwenye rejista. Ilibainika kuwepo kwa mapungufu katika kunakili taarifa za posi kwenye rejista na kupelekea kushindwa kujua idadi ya posi zilizogawiwa na zilizopo store. Kipengele cha tatu kuhusu wakusanya mapato kutochukua fedha za malipo yao. Yaani hapa mlikuwa mnafanya kienyeji. Nataka nijue kama huo kienyeji unaendelea. Afisa mapato anakusanya na kwenye makubaliano kuna fedha ambayo anatakiwa kuchukua kama posho, lakini yeye kwa sababu kule anapokusanya kuna nyingine naenda benki, nyingine haiendi benki, na pengine haya changamoto hizi kwa kuwa na njia mbadala hahangaiki na posho. Kwa hiyo unakuta upande wa halmashauri rekodi zinaonyesha mkusanya mapato anadai, lakini haendi kuchukua kwa sababu kule anajicompensate yeye mwenyewe. Mambo ya kienyeji haya. Hili likoje?
Unakuta mkusanya mapato yuko mbali, sehemu za mbali, kwa hiyo anashindwa kuja kuchukua ile 6% yake ambayo alikuwa ameshaikusanya kwa sababu anaiona ni ndogo. Kwa hiyo anaweza akalimbikiza ili atakapokuja kuchukua basi ile gharama anakuwa ameiokoa. Hilo ndio maana linatokea hilo, Mheshimiwa.
Ila kwenye CAG hapa mkurugenzi haiko hivyo. Internal auditor yuko wapi?
Niko hapa mkuu.
Internal auditor uko hapa muda gani?
Mimi na miaka 9.
Tena wewe unajua vizuri.
Yaani yote haya yanaendelea internal audit, hata upigi filimbi kwamba jamani kuna mambo haya yanaendelea kwenye halmashauri yangu naona si ya kawaida. You are very comfortable. Haya, kipengele namba 4, leseni za biashara 1630 zilizoisha muda wake matumizi bila kuhuishwa. Mnajua ni kiasi gani ambacho halmashauri imepoteza kwa kutohuisha hizi leseni? Toka mwaka 2017 mpaka tarehe 2 Machi 2022 kuna leseni 1630 ndani ya halmashauri ya wilaya Kilosa ambazo kutohuishwa kwake mmepoteza mapato milioni 335.3. Alafu tunaenda kule Uzio shule ya sekondari nani Mgugu mpaka serikali kuu ilete. Hatutakubali. Makusanyo ambayo hayakupelekwa benki, defaulters. Ilibainika kuwepo kwa wakusanya mapato ambao hawajapeleka fedha benki, jumla shilingi milioni 680.1. Mkurugenzi, unalijua hili?
Katika kipindi cha mwaka 2019 halmashauri ya Kilosa ilikuwa ina watu wanaokusanya mapato. Baada ya kuonekana baadaye, ikaonekana kwamba fedha zile hazijabenkiwa kwa wingi. Kwa hiyo katika kipindi kile cha nyuma jitihada zilifanyika, ilikuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 1. Kwa hiyo watu wakaanza kukamatwa na kushikiliwa na wengine wakaanza kulipa, na hatimaye mwaka 2020 baadhi ya watu walikamatwa na kushtakiwa kwa kesi ya uhujumu uchumi. Na mwaka jana, mwaka 2021 wale watu waliachiwa, lakini baadaye jeshi la polisi liliwakamata kuendelea kuwashikilia kwa ajili ya kuendelea kujibu hizo tuhuma za shilingi milioni 680.
Lakini watu wachache wanachelewesha na wanahujumu haki ya wananchi ambao rais anatuelekeza kujitoa kwa ajili ya taifa letu, kujitoa kwa ajili ya Watanzania. Lakini kunakuwa kuna wachache ambao wanajificha kwenye mgongo wa halmashauri kufanya madudu kama hayo. Hatutawavumilia. Yaani ni bora kila siku niwe naenda kwenye halmashauri ninachukua hatua hizi mpaka mwisho wake.